Wao.
Shabalala.
Usinigombanishe na
Zimbwe Junior si ndo alikuwa naye pale?
usinigombanishe na nahodha wetu, usinigombanishe.
Wanao sana.
Amekaa kwetu miaka 15 yule.
Kweli aheshimiwe.
Siwezi kumvunjia heshima hata kidogo, lakini jana amefanywa vibaya. Yes, jana amefanywa vibaya. Simsemi vibaya, he is very good player, nampenda. Ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namheshimu kweli kweli, na ametufanyia makubwa kwenye timu yetu, lakini jana amefanywa vibaya. Jana amefanywa vibaya. Nadhani jana wamepata, hata wao wenyewe wamepata picha halisi wana mtu wa aina gani. Libasse Gueye alikuwa yani jana alikuwa kama golikipa
Ndio.
namba 3 wao, alikuwa kama golikipa, hakusogea hata kuimaliza kufika katikati ya mstari wakati wa utawala wa Libasse Gueye.
Zimbwe Junior.
Sasa hapo utasemaje kuna bato? Bato maana yake nipe nikupe. Sasa pale ilikuwa ni Libasse Gueye anaonesha utawala wake, anaonesha ufalme wake, anachukua, anapinduka. Sizungumzii tobo ya Shomari Kapombe, nazungumzia tu Libasse Gueye.
Lakini topo pia uliliona.
Nimeliona.
Ilikuwa topo la namna gani ile?
Nikajisikia aibu. Imepita piu.
Ulimwambia pale Shomari usifanye vile tena au hujapata nafasi hiyo?
Sijamwambia.
Msemaji, hii ndo Simba ya tende na maziwa mlikuwa mnaitaka ama tusubiri kidogo?
Niliwaambia hii ndio Simba ya mwa. Nikaona wana Simba ya mwa takutana mwa. Wameiona Simba ya mwa. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Hii ndio Simba wanasema sijui nani hajacheza, sijui nani hajacheza.
Pacome Zouzoua.
Amejivunja.
Mlisema amekuja na drip akasema sawa. Kumbe kajivunja yule.
Ambao hawajacheza wamejivunja.
Kwamba aliogopa si?
Hii haikuwa mechi ya mtu kucheza kawaida. Nakwambia kawaachia wenzie msala. Hii ni mechi ya watu kupata mkataba mpya ama kusitishiwa mkataba. Hii mechi. Kwa hiyo wenye akili za mbali wanaoona mbele wengi wakajivunja vunja hii mechi. Nakwambia. Lakini wale ambao wamecheza hii mechi, mimi nina hakika kuna wachezaji wao leo pale hawajafunga, aidha kwa Rezma ama Ramadhani, kwa sababu ya mchoko walioupata kwenye mechi ya jana.
Kwamba amelala na viatu.
Nakwambia so viatu wamelala wanameza pain killer.
Kwamba amepelekea pira hatari kweli kweli.
Hey.
Simba mmejipata sasa hivi semaji.
Unajua sisi tumejipata muda mrefu, na mimi kila siku tukizungumza bana, Simba yetu imeimarika, Simba yetu imekuwa bora, wakawa wanasema kipimo tarehe 1 mwezi wa 3, kipimo tarehe 1 mwezi wa 3. Sasa kipimo wamekiona, na sio tu kipimo, huo ni ujazo wa kilogramu nyingi kweli kweli.
Kama ngapi?
Hakuna timu inaweza kucheza na Simba Sports Club. Yaani huyu mwenyewe amshukuru aliyowasaidia kupata sare. Na mimi nakwambia Jane Kishai, kwanza wenyewe walifikiri kutuleta Zanzibar wanatukomoa, kumbe hawajui sisi Zanzibar ni kwetu.
Mbona anasema Yanga wako wengi kushinda Simba huko Zanzibar?
Wingi wa povu, wingi wa povu hauna uzito, hauna thamani yoyote.
Kwamba
Sisi ndio wenye Zanzibar. Tawi la kwanza la Simba lilianzia Zanzibar, tawi la Kikwajuni. Tawi la pili likaja tawi la Shibam liko Magomeni Mikumi. Kitendo cha tawi la kwanza la Simba kuanzia Zanzibar, wewe unatakiwa uogope ya kwamba kila kitu cha Simba kimeanzia hapa. Mpango mzima wa wanachama umeanzia hapa Zanzibar. Mizimu yetu, majini yetu, mababu yetu, mipango yetu yote iko hapa Zanzibar.
hamna mizimu pia hapo.
Walivyosema mechi Zanzibar tu, tukasema hawa wamekufa kifo cha kawaida, na tukawaingizia mtego kama hatutaki vile, ili waendelee kujiaminisha wako sehemu salama. Lakini sisi nasema wacha twende Zanzibar tukawaoneshe kazi. Na yako mengi, kaeni nao mwaulize.
Hayo unaosikia wanasema sijui tumekesha, sijui tumefanyaje, hayo ni madogo mno. Tumewafanyia ukatili mkubwa vibaya mno.
Kumbe wanasema eti matobo mlitoboa nyinyi wenyewe.
Funguo ya walikuwa nayo wao, wao ndio wageni, sisi tumeyakuta. Sasa wametoboa matobo kwenye dressing room yetu, kwenye chumba cha wanamume. Unataka uone nini akiwa anabadilisha nguo?
Labda kuna unyunyu, mnapulizia unyunyu.
Umetoboa tobo kwenye chumba cha wanamume, unataka uone nini akiwa anabadilisha nguo?
Hatari eh? Kuna hatari.
Watu wanatia mashaka sana.
Unawaza nini wewe?
Unataka umuone Toure anabadilisha nguo ili uone nini?
Kwani ndio hicho au kwa nataka nini na kuna namna mbinu labda.
Mbinu gani? Watu wanatia mashaka sana bana. Lakini tumewafanya vibaya. Sasa hii ni trailer, movie kamili, mechi ya marudiano.
Na ninyi mnapanga kuwapeleka wapi? Maana wanasema kwamba jana nimezungumza na baadhi ya wanasimba. Wanasema na ninyi mwapeleke Kigoma au Mwanza, vipi hapo?
Sisi kushinda hatutegemei uwanja, hilo lazima lieleweke. Sisi kushinda tunamtegemea Libasse Gueye, kushinda tunamtegemea Anicet Oura, kushinda tunamtegemea Ino Luemba, tunamtegemea Kibabage, tunamtegemea Shomari Kapombe, tunamtegemea Yusuf Kagoma. Sisi hata hapa juu ya bahari ya Hindi hapa tunaweza kuweka magoli tukacheza na tukapata ushindi Hapa hapa juu.
Hapa hapa.
Simba yetu sisi. Kwa sisi hatutegemei silaha za nje. Sisi uwanja wowote ule tuna uwezo wa kucheza na kushinda.
Sasa semaji hujapata majina mapya kwa hapa wachezaji akina Gueye.
Gueye ni MRI. Mashine ya kupima umri. Luemba bado, acha niangalie.
Unaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa. Lakini semaji, kuna watu walikuwa wanasema kama dabi imepoteza mvuto. Unaona dabi inarejesha mvuto sasa? Walikuwa wanasema hivyo watu, oh, dabi haiwezekani, Simba anafungwa mara 6 mfululizo, hakuna tena mvuto hapo.
Simba tumefungwa mara 6 mfululizo kwa sababu za nje ya uwanja na hila na hujuma nyingi, sio kwa sababu ya mpira. Yanga hana uwezo, yani Yanga huyu hata tukimchezesha na Simba Queens hana uwezo wa kumfunga mara 6 mfululizo.
Why?
Nakuhakikishia.
Kwa nini semaji?
Yanga hana uwezo wa kutufunga sisi mechi 6 mfululizo. Mechi zote ambazo ameshinda Yanga ameshinda kwa mipango mipango ya hovyo hovyo. Na hata jana umeona mpango wa hovyo ndio ambao umempa sare. Lakini tunasimama wenyewe 11 11. Haki inatendeka. Yule hana uwezo wa kuchukua hata sare ya 1-1. Kwa hata hayo mara 6 ambayo katufunga zote ni mipango mipango tu. Sio mechi ya kupigwa dakika 90.
Ambao sasa hivi mmeshajua mipango yao mnakwenda nao sasa.
Sasa hivi ni nyama kwa nyama. Ni nyama kwa nyama, walipo tupo.
Safari ya mahakamani unayo?
Ipi hiyo?
Si mwamuzi. Rais alisema
Tunasubiri mamlaka.
Ikitokea unaweza kaenda naye mahakamani kwenda kushuhudia. Ikitokea unaweza kwenda naye mahakamani kwenda kushuhudia kesi kufunguliwa.
Lazima, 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 lazima.
Lazima nawe uende. Lakini semaji, tuambie baada ya dabi sasa ratiba zikoje kwa Lunyas?
Tarehe 7 tuna mchezo wa FA. Baada hapo tunaelekea Singida. Of course na yenyewe ni mechi ngumu, lakini tunajipanga kuja kuzungumzia huo mchezo vizuri.
Leo azomewi mtu hapa. Mnavyoonyesha onyesha. Maana wana kawaida tuzomewe hapa.
Watasomewa wanaokuja saa 6 hao. Lazima wasomewe hao.
Alafu ninyi
Mashabiki wao wameitoroka timu yao.
Kwamba
Wamekataa kuja na timu yao, wamesafiri na sisi.
Inamaanisha nini hiyo?
Kila timu ina boti yao. Sisi boti yetu ya saa 3:30. Hii ni boti ya Simba tu. Lakini wao wamekimbia timu yao, wamepanda kwenye boti yetu.
Wapata mbelu mbelu.
Na washukuru Mungu, kama tungewatoboa tungepanda boti moja.
Kwa mpango wenu hivyo? Ili iweje sasa?
Umeona hiyo kazi hiyo? Ndio tungewapigia wale.
Hapo wanaimba wanasema kwamba twende mahakamani, yani ninyi muende mahakamani.
Hapo enda kwambia faida.
Atupigie hao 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 maboya tu. Yuko Faida.
Twende ukamsimulie King Faida.
Mama Faida tumbie hao maboya tu.
Eh, aipige hiyo.
Mama Boko.